Njia ya Uzima.
Kwa sababu unavyomjua Mungu zaidi ndio unavyojijua wewe zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana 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 kwa ajili yenu wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa YouTube. Mimi naitwa Richard Rwechungura kwa niaba ya huduma ya eChurch Global. Ninayo furaha kubwa sana tena siku ya leo kuja mbele zenu kwa ajili ya neno la Mungu. Leo nimekaa katika studio zetu ambazo ziko katika mkoa wa Trøndelag hapa Norway, katika mji wa Stjørdal. Naamini wale wenzetu wa Rehoboth kule Stavanger mnatupata vizuri, na wale wa studio zetu ambazo zinapatikana kule Mbezi Beach Tanzania pia mnatupata vizuri. Mungu ni mwema, tunamshukuru kwa ajili ya nafasi hii. Tuko kwa ajili ya kuletea neno la Mungu, na mimi leo Mungu amenipa neno ambalo tunazungumza kidogo kwa ufupi juu ya kusudi. Kusudi au purpose. Tusome kwanza neno la Mungu kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 19, kwa sababu Mungu wetu anataka kutupitisha ili tujue kusudi au tujue kuna jambo gani ambalo Mungu ameweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 15. Amen. Wale tufuatane wote pamoja. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema kichwa cha habari au kichwa cha somo letu leo ni juu ya tuongelee kidogo kuhusu kusudi la Mungu. Na hapa tunaona Mtume Paulo anawaandikia Waefeso. Waefeso tayari wana imani na wana upendo na wamewatendea mema. Kwa hiyo Paulo anapowakumbuka Waefeso anasema Waefeso mna imani, ni jambo jema, na mna upendo, na mimi nawakumbuka kwa shukrani. Kwa hiyo Paulo anawakumbuka Waefeso kwa shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawashukuru, lakini katika kuwashukuru anasema haitoshi kuwashukuru, ninawaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ninawaombea. Jambo la kwanza nalowaombea, Mungu awape roho ya hekima na ufunuo katika kumjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnapotaka kumjua, mnapoendelea kumjua, Mungu awape hekima, awape roho ya hekima na awape ya ufunuo, ya kujua mambo yaliyofunikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Paulo anawaombea Waefeso. Anawaombea kwamba wapate, pamoja na kuwa wana upendo na imani, kwa sababu tayari wanamjua Mungu, lakini anajua kabisa hawezi kufanikiwa bila kuwa na roho ya hekima. Kwa hiyo anasema wawe na hekima, lakini wawe na ufunuo. Ufunuo ni kujua mambo yaliyofichika, lakini anasema katika kumjua Mungu zaidi. Kwa hiyo anataka hawa Waefeso wamjue Mungu zaidi, na mimi naamini ni muhimu sana kumjua Mungu. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, katika mistari ambayo tumesoma, Biblia inasema macho yatiwe nuru ili moja, mjue tumaini la wito ambao mmewekewa ninyi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho yenu yatiwe nuru, kwa sababu kipofu hawezi kuona njia. Kwa hiyo lazima ufunguliwe macho ili uone njia. Sasa kwa nini anasema hivyo? Anasema macho yenu yakitiwa nuru, mtapata uwezo wa kujua ni nini amewawekea ndani yenu. Yaani kuna kitu ambacho Mungu ameweka kwa kila mtu ambacho ndio kusudi au ndio purpose yako au ni kusudi la Mungu kukuleta hapa duniani. Kuna kitu ambacho unacho toka umezaliwa, kila mtu ana cha kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tatizo ni kukijua. Sasa kwa hiyo Paulo anapowaombea anasema macho yenu ya rohoni yatiwe nuru au yafunguliwe, yaone. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yakiona, maana yake atajua ni wito wa aina gani ambao Mungu amewekea. Lakini kumbuka namba moja alisema muweze kumjua, mpate hekima na ufunuo muweze kumjua. Na hapa inasema wazungu watasema hivi, the more you know God, the more you know yourself. Sasa ukitaka kujua Mungu amekuweka duniani kwa kusudi gani, ni lazima umjue Mungu zaidi. Kwa hiyo kumjua Mungu zaidi ni kujijua wewe mwenyewe zaidi. Na ukijijua wewe mwenyewe zaidi, haleluya, ukijijua wewe mwenyewe zaidi kuna faida zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu labda nitoe mfano mdogo. Tunajua wote kwamba treni inapita kwenye reli, ina njia yake tofauti na magari. Bwana Yesu asifiwe sana. Magari yanapita barabarani. Kwa hiyo ukichukua treni ukaiweka barabarani, itaiharibu ile barabara na labda hakutakuwa na safari. Lakini ukichukua gari lenye matairi ukaliweka kwenye reli ambayo ndio inatakiwa ipitishe treni, pia haliwezi kutembea, kwa hiyo kutakuwa hamna safari. Kwa hiyo ni lazima kila mtu akae kwenye barabara yake, treni ikae kwenye reli na magari yakae barabarani ili safari ziweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe kama hujafunguliwa macho katika ulimwengu wa roho, macho yako ya rohoni, huwezi kujua njia, huwezi kujua kusudi ambalo Mungu amekuitia duniani. Kwa maana hiyo utakuwa ni treni inayopita barabarani au ni gari linalopita kwenye reli kama hujui, na unaweza ukaangamia kwa sababu utapata ajali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakujipima mwenyewe na utaona kuna wakati unahangaika sana na unatafuta sana kusudi, hivi Mungu amenitia nini au mimi napaswa kufanya nini katika maisha haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Imekuwa ni ngumu sana, lakini leo tunaona Paulo anajaribu kukudokezea mbinu ya kwanza. Mbinu ya kwanza ni kumjua Mungu zaidi, kwa sababu unavyomjua Mungu zaidi ndio unavyojijua wewe zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anaposema pale macho yenu yatiwe nuru, cha kwanza ni kujua wito, wito ule ambao Mungu your calling, Mungu amekuitia. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba Mungu ameweka nini ndani yako. Lakini cha pili ni kujua utajiri. Katika ule mstari tulivyosoma inasema utajiri wa urithi wa watakatifu, kwa maana ya kwamba nikiwa karibu na Mungu, nina imani, nimeokoka, nimempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kuna portion, haleluya, kuna portion ya utajiri wa mwilini na wa rohoni ambayo iko kwa ajili yangu. Sasa siwezi kuifunuliwa hiyo kwa sababu tunaambiwa kwamba tufanikiwe kote, tufanikiwe katika roho zetu na pia tufanikiwe katika miili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana, katika physical stuff. Sasa anapozungumzia utajiri ambao uko ndani, ambao umetengwa kwa ajili ya watakatifu, ili uweze kuujua na uweze kuufikia, ni lazima ufunguliwe macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana, ujue jinsi ya kuteka huo utajiri. Haleluya. Na ili uweze kufanikiwa, kanuni ni ile ile, lazima umjue Mungu zaidi ili uweze kujijua wewe zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nimjue Mungu zaidi. Hiyo ni jambo la pili. Ya kwanza umejua wito, ya pili kwa kufunguliwa macho umejua wito, kwa kufunguliwa macho umejua urithi wa utajiri, utajiri wa urithi ambao umewekewa. Haleluya. Na ya tatu umejua uweza. Katika mistari yoyote tuliyosoma leo unaweza ukarudia. Umejua uweza wa nguvu zake. Haleluya. Umejua uweza wa nguvu zake ambao uko katika Kristo Yesu. Ile nguvu, ile dunamis ambayo ilimfufua Yesu Kristo. Haleluya. Ni uweza ambao unakuvusha, Kwenda hatua nyingine, lakini ni uweza ambao unakulinda, unakupa protection, ni uweza ambao unakupa confidence. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua kabisa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza tunaona kabisa anasema hivi, utapokea nguvu atakapokujilia Roho Mtakatifu juu yako. Kwa hiyo ukijua uweza, Bwana Yesu asifiwe sana, uweza unakupa confidence ya kutoka na kushuhudia katika sehemu uliopo, sehemu inayofuata region na mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anakupa uweza, unajua una uweza, unatembea katika uweza. Sasa hapo unakuwa umekamilika, unajua wito ulioitiwa, unajua urithi, utajiri wa urithi, lakini pia unajua kwamba kuna uweza, kuna nguvu unayotembea nayo ya Mungu. Kwanza inakulinda, inakuvusha, inakupa wepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. The more you know him, the more you know God, the more you know yourself. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo hili sio la kutafuta mbali, jambo hili liko ndani yako. Your purpose is within you. Hallelujah. Kusudi liko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka ulivyozaliwa, ndio maana kila mtu ana fingerprint zake. Tunaweza ukaangalia mtu ukaona labda mikono inafanana sana, lakini tukipima fingerprint zitakuwa tofauti. Hata kama watu wamezaliwa mapacha, bado kila mtu ana signature yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili tuhakikishe tujue hiyo, hebu tusome katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28 hadi wa 30. Warumi sura ya 8, Warumi Romans, Warumi sura ya 8. Haleluya. Nitasoma mstari wa 28 hadi wa 30 ili tuweze kwenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema hivi katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 8 mstari wa 28 hadi wa 30. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale alowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliwachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki hao akawatukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapita kwenye barabara ile ile kwamba kuna kusudi, kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako tangu asili. Na ndio maana tunaposoma andiko hili la Warumi anasema tunajua wale ambao Mungu hufanya kazi na wale walioitwa. Amen. Lakini anasema wale aliwajua tangu asili aliwachagua. Kwa hiyo Mungu alikuchagua wewe kabla hata hujamjua, na ndio maana uko kama jinsi ulivyo. Wengine wanasema mbona mimi napata tabu, mbona mimi natafuta sana, sijui ni nini. Lakini iko hivi, kuna kitu ambacho wewe unafurahi sana kukifanya. Kuna kitu ambacho hata ukifanya kidogo watu wote wanaona amefanya vizuri zaidi, labda hicho ndio cha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako ambacho hicho unatakiwa ukijue, na ili ukijue ni lazima formula ni ile ile, umjue Mungu zaidi. Hallelujah. You discover yourself by discovering him more. Hallelujah. Kwa hiyo anasema pale katika mstari wa 30, na wale waliochagua tangu asili hao na wale aliwachagua tangu asili hao akawaita. Aliwachagua tangu asili alafu akakuita. Na wale aliowaita hao akawahesabia haki. Kwa hiyo kwa sababu uliitwa na sasa una imani, unaamini na unahesabiwa haki kwa imani, maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo kama wewe unamwamini Kristo unahesabiwa haki kwa imani na wala sio kwa matendo. Na wale waliohesabia haki, Bwana Yesu asifiwe sana, wale waliohesabia haki akawatukuza. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu walijijua na walijua kusudi la Mungu ndani yao. Kwa hiyo basi wakatukuzwa.
Tunatukuzwa kwa njia mbalimbali kwa kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akubariki, na ninatumaini leo umejifunza kitu kingine cha tofauti katika somo hili. Tunakupenda sana na tunapenda kuomba na wewe sasa hivi ili Mungu akusaidie uweze kumjua, aweze kufungua macho yako. Na ninaomba uweke mkono wako kwenye kifua chako tunapokwenda kuomba sasa, ili uweze kumjua Mungu zaidi, akufungue macho yako na uone hazina ambayo imefichika. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako na furaha yako. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa YouTube. Ninasema asante Bwana kwa sababu utakwenda kutubariki na kutufungua macho yetu. Sawa sawa na Paulo alivyowaombea Waefeso, nasi tunakuja mbele zako Mungu tukiomba kwa ajili ya ndugu mmoja mmoja ambaye anatufuatilia sasa, ya kwamba umpe roho ya hekima na umpe ufunuo ili akujue Mungu wewe zaidi, kwa sababu tunajua akikujua wewe ndipo atapojijua yeye mwenyewe zaidi. Fungua macho yake ya rohoni aweze kuona Mungu wito ambao umemwitia. Fungua macho yake ya rohoni aweze kuona utajiri ambao Mungu umeweka ndani yake. Fungua macho yake ya rohoni aweze kuona uweza na nguvu zako ambazo zinatuzunguka kila siku. Tunakushukuru kwa sababu huu pamoja nasi na utatembea pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.